Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 40 kutoka kitabu cha Riyadhus Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hiyo imepokewa na Anas radhiyallahu anhu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, asitamani mauti mmoja wenu kwa sababu ya madhara yaliyompata. Akiwa hana budi ila atamani hayo mauti, basi aombe dua ifuatayo: Allahumma ahyini ma kanat alhayati khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Ina maana haya maneno kwa Kiswahili, ewe Mola, nihuishe madamu kuishi kuna kheri nami, na unifishe iwapo kufa ni kheri kwangu. Rawahu al-Bukhari wal Muslim. Hii inatufundisha kabisa kwamba binadamu hana elimu ya kujua ya mambo ya mbele kama kuna zuri au baya. Kwa hiyo asijiombee kufa sababu kuwa uko taabani na maisha na huwezi kufanya utakavyo. Kwa sababu mbili: kupenda kufa ni kuonyesha huna subra, na sababu ya pili, huwezi kujua maisha yako yalobakia yaweza kawa mazuri kwa dini yako na dunia yako. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema, husnul khatima, na atupe subira kwa kile alichopata, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukabalie sala zetu na somo zetu, awape shifa waliokuwa mahospitalini, majumbani kwao, wagonjwa wote, na atukinge na waliotubakia sisi huku nje na maradhi haya, na tuondoshe katika baraka, kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.